Na kama Mtibwa atapata alama 3 watakuwa wakifikisha alama zao 52, tofauti ikiwa ni alama 20, na hiyo ni kama tu watapata alama 3. Salmin Hoza, Tani Lianga ameshindwa kukaa nao. Salmin Hoza ndani kumtafuta Mudathir Yahya Bas, Donald Ngoma na Mudathir ndani kwenye eneo la hatari. Donald Ngoma anamtambuka vizuri mlinda mlango Shaban Kado. Donald Ngoma anaandika bao la kwanza kwa Azam FC. Biashara ya ukwaju ni asubuhi na jioni ni muda wa kufunga hesabu na jero jero, lakini ameweka mmoja ambalo ni safari ya alama 3. Donald Ngoma na bao la 10 msimu huu. Amekuwa na wakati mzuri sana tangu ambako ameanza kuhudumu kwenye kikosi hiki cha Azam FC. Mchezaji wa kimataifa wa Zimbabwe ambaye anakipiga habari ya kikosi hiki. Angalia jaribio hilo ambalo lilifanywa na Donald Ngoma kwa utulivu hali ya juu, akamtambuka mlinda mlango Shaban Hassan Kado, kushoto kulia, bafu nikabafunua, na hatimaye mpira umekwama kambani. Azam FC wanatangulia mbele bao 1-0. Shahidi alikuwa ni Rogers Gabriel, alisogea karibu wakati ambako ilipalanganyuka safu katikati. Cassian Ponera na Hassan Ishaka wameshindwa kuelewana. Bruce Kangwa katikati kwa Mudathir, naondosha tena At Hamis Msuya. Ukiwa upande ule ni Nixon Kibabage afanikiwa kupata njia kwa Ismail Aidan Mhesa. Nixon Kibabage fanyika foul nje kidogo ya 18 na mwamuzi ameita Salmin Idi Hoza. Tuone Ismail Aidan Mhesa, mpira wake unatoka kwenye kichwa cha Agri Morris na ni kona ya kwanza kabisa wanapata Mtibwa Sugar. Kona imekwenda ndani kule, mpira na unatoka nje sentimita kadhaa kwenye kichwa cha Stamil Mbonde. Ni miongoni mwa wachezaji wenye maumbo makubwa wanaocheza ligi kuu soka nchini Tanzania. Ile jaribio hili ambalo lilifanywa na Ismail Aidan Mhesa, cross makini sana ambayo ilikwenda ndani na moja kwa moja mpira ule Ronald Ngoma, na bado yuko kwenye utimamu mzuri akisimama Nixon Kibabage, cross ya chini chini, Agri Morris alishakuwa nayo, anajaribu Stamil Mbonde, jaribio zuri licha ya kuwa halikulenga lango. Benedict Haule Real vusha mpira maji na unamkuta Stamil Mbonde mbele ya Salmin Hoza. Ali Yusuf Makarani, cross yake haikuwa na eneo ambalo imeishia zaidi ya kwenda nje na itawazawadia kona Mtibwa nja. Nixon Kibabage tengeneza kona nzuri sana ndani, anaiondosha ndani ya Moa kwenye mstari anaocheza Nicholas Odada. Bado Mtibwa anaendelea kusogea kwenye lango la Azam FC. Stamil Mbonde, Rifat Hamis kwa mchezoni bado na Nixon Kibabage fanikiwa kuzunguka. Nixon Kibabage, pasi ya chini, Haruna Chanongo anaucheza vizuri, Benedict Haule, Ismail Aidan Mhesa, mpira unaishia kwenye mikono, kwenye miguu Rifat Hamis Msuya, kisha kuwa offside. Linda mlango Benedict Haule na Agre Morris. Benedict Haule alifanya kazi ya ziada sana kudhibiti jaribio hili ambalo liliishia kwenye miguu ya Ismail Mhesa, kaenda nao juu kwa juu, nyama kwa nyama. Nicholas Odada ni kibendera pale akiucheza na kuwaweka Azam FC kwenye sehemu salama zaidi. Kama sio Nicholas Odada tangu ambako ameanza kupata nafasi, alikuwa akicheza Njombe Mji kutokea hapa hapa Mtibwa Sugar, na amerejeshwa tena kikosini, kiwekwa chini Ismail Aidan Mhesa. Na ni kadi ya manjano pia imetoka kwa Nicholas Odada. La Azam FC si maeneo ambayo anamzaha sana. Mhesa Ismail akataa Benedict Haule, jaribu tena Haruna Chanongo anakataa tena Benedict Rifat Hamis, na mpira unakwenda nje moja kwa moja, wananufaika nao Azam FC wenyewe. Jaribio zuri sana la Ismail Aidan Mhesa, kadunda sentimita kadhaa na alipokuwa amesimama mlinda mlango Benedict. Acha kama mzaha hivi kwa Haruna Chanongo. Mbele yuko Ali Yusuf Makarani, amechagua kucheza upande wa pili na aliko Ismail Aidan Mhesa. Jaribu vizuri sana Benedict Haule, anafika na mpira unakwenda nje. Jaribio zuri sana ambalo amelifanya Ismail Aidan Mhesa. Pasi yenye macho kutoka kwa Haruna Chanongo, akatumia nguvu sana ile apply akili ya ziada ya mfungaji ambaye alitaka kucurve kwenda upande wa pili wa mlinda mlango Rifat Msuya. Washambuliaji watatu kwa walinzi wanne. Ismail Mhesa, jaribu Ismail Mhesa, mpira umekwenda nje. Alijaribu near post. Jaribio zuri ambalo limefanywa na Ismail Mhesa. Yake Shaban Kado anatoa kumbato la Ramadhan. Rifat kisha kwenda nje ya mchezo. Kikosi pia cha vijana chini ya miaka 20 kiko hapa ikitangulia kucheza mchezo wake wa ligi ya vijana chini ya miaka 20 wakapata ushindi wa magoli 4-1. Zuberi Katwila yuko na timu yake Sabin Sawia. Dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza zimekwisha kamilika na zinaashiria sasa kwamba Mtibwa wanahitaji kujiangalia vizuri katika kipindi ambacho kinafuata, kipindi cha pili, wakati Azam FC wakihitaji pia hesabu kali za kuweza kulinda ulinzi ambao wanao hivi sasa wa bao moja. Itaweka kwenye sehemu nzuri zaidi ikiwa tu kama wataendelea kulinda ushindi wao kwa vile ambavyo inatakikana. Kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, bila shaka ulikuwa ni mchezo wa kukata na shoka kwa timu zote mbili, na kile ambacho tumekiona ni matokeo stahiki kwa Azam FC ambao walifanya jaribio la kushtukiza mapema sana katika kipindi cha kwanza, lakini wamecheza vizuri Mtibwa Sugar na hatimaye dakika 45 zinamalizika. Licha ya jitihada zao bado hawajapata bao, wakifanya majaribio mengi zaidi langoni mwa Benedict Tinoko kwenye lango la Benedict Haule wa Azam FC. Na moja kwa moja half time hapa Chamazi, Azam FC 1 Mtibwa bila. Muda wote kutoka hivi sasa kipindi cha pili kitakuwa kikianza hapa katika uwanja huu, ikiwa ni safari nyingine ya alama tatu. Mwamuzi yuko tayari, tugende na tuendelee na kile ambacho kimetoka hapa kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ndio hicho tayari imekwisha anza kunguruma, ukiwa nami bado Hashim Ibwe. Nikufahamishe tu kwamba tayari Azam FC wako mbele bao 1-0. Mtibwa bado hawajaandika bao lolote. Bruce Kangwa sogea, Dani Lianga tafuta kwa ukaribu Hassan Isiaka, geukia kwa mlinda mlango wake Shaban Kado kwa kasi sana, umeangukia mpira ule kwenye miguu ya Haruna Chanongo. Nickson Kibabage, mpira umefika kwa Samil Bonde, Ali Yusuf Makarani, chini kwa Rogers Gabriel, Rifat Hamis Msuya. Rifat amesogea, Rifat anacheza vizuri, Benedict Haule amefuta mwendo wa kufuta, akafutilia mbali jaribio la Rifat Hamis. Jua goli liko wapi? Kutana na quick reflex za Benedict Kibabage, ameweka nje.
Salum Abubakar sogea tena upande wa pili kwa Niklaus Wadada, ondosha Shaban Kado, Henry Joseph Chanongo pitisha tena kwenye njia ya Ismail Mhesa kwa chini cha kidogo ya eneo la 18. Rifat Hamis Msuya. Nicholas Wadada alikwenda kweli akamtoa kwenye reli. Azam FC yuko Ismail Aidan Mhesa, nyuma yake yuko Rifat, anapiga Rifat mpira kujaribu attempt ya chini chini, haikuzaa matunda. Henry Joseph pitisha ndani kumtafuta Ali Yusuf Makarani, mpira wake haukuweza kupenya eneo lolote maeneo yale. Mudathir Yahya Bas, mpira mrefu mbele kwa Enokatage, geuka uzuri sana Mudathir Yahya Bas, tengeneza njia kumtafuta Enokatage, na hii ni kama hatafika kwa wakati. Hassan Isiaka Enoch fika yeye wa kwanza kwa Salum Abubakar Showboy Lianga tengeneza mpira mzuri, Donald Ngoma, mpira unakwenda nje. Jaribio zuri sana ambalo limefanywa na Dani Lianga kumtafuta aliko Donald Ngoma, na hii ndio maana ya namba kufuatana, 7 iwe 8 na 9 ije 10. Rasa Kabalora akiwa bench, mlinda mlango nambari 1 wa Azam FC wa Upaja na Agri Morris. Na salamu zimefika sasa kwa Donald Ngoma. Donald Salum Abubakar tengenezea njia Enokatage, Mudathir Yahya Abbas kuweza kugusa kwa wakati. Enokatage, Enokatage again and again and again, na ameweka kambani mpira, miongoni mwa mabao magumu, mabao ya kibabe, mabao ya kikatili, hili ambalo limefungwa kwa mguu wa kushoto wa Enokatage. Oga, bao safi. Angalia eneo ambalo ameupiga ule mpira, aliukunja vizuri sana Shaban Kado, akaona manyoya, kunja vizuri sana, na ni jaribio ambalo alishindwa kulifanya Mudathir Yahya Bas. Ya Sabil Monde bado haijaweza kuzaa matunda na anashindwa kufua dafu. Eno Kata mbele ya Nixon Kibabage. Haruna Chanongo amesogea mwenyewe kwenye eneo la hatari. Haruna anacheza vizuri, Benedict nafasi ile anaondosha kwenye mstari. Daniel Moa meuma meno. Daniel Moa akaona hata sio shida, kwani shingapi? Haruna Chanongo alitumia uwezo binafsi wa kusogea eneo lile ambalo amesimama Benedict Haule, moja kwa moja anaucheza mpira. Ismail Aidan Mhesa anakwenda kupumzika na nafasi yake inachukuliwa na Jafar Salum Kibaya. Mabao 10 mpaka hivi sasa kunako TPL. Anaingia kuchukua nafasi ya Ismail Aidan Mhesa. Jafari Salum Kibaya mzunguka vizuri. Bruce Kangwa, Salum Jafari Kibaya kwa Samil Monde, bado wanaomtibwa na wako karibu sana kwenye eneo la hatari la Azam FC. Rogers kwa Henry Joseph, Rifat Hamis, kichwa chake kimefika, lakini kwenda na udhaifu wa namna yake kiasi cha kwamba hakikuweza kumsumbua Benedict Haule. Kwenda chini tena, mchezaji yuko chini. Kangwa na Daniel Amoah ameketi kabisa kitako chini.
Toka ujue kapata. Sasa wao bado wanaonekana kwamba wana uhitaji zaidi. Dani Amoa bidi kusogea nje kuangaliwa zaidi. Jafari Salum Kibaya alikuwa akifanya ubaya upande huu wa pili ambako alikuwa sambamba na Bruce Kangwa, na alijaribu kuokoa mpira Bruce Kangwa. Mwa watu ambao wamepanda basi. Idi Kipagwile naye sasa ni zamu yake kuingia uwanjani kwa ajili ya dakika kadhaa hizi ambazo zimesalia za mchezo huu, baada ya kazi nzuri sana ambayo imefanywa na Salum Abubakar Sure Boy. Morris anaweka nje, na wakati ukijiuliza upi wakati Mtibwa ameuanza haraka. Haruna Chanongo anampima Benedict Haule, aliuputia nje, pangulia nje, na hapa anakaribisha kona mwenyewe nyuma ya mpira kwenye kibendera, tengeneza kona nzuri sana ndani ile. Stamil Mbonde memgusa kwenye kichwa ye mwenyewe Stamil. Henry Joseph kwa Ali Yusuf Makarani. Nyuma yao Azam FC amepita kwa kasi Nicolaus Wadada, na sasa amekwisha ingia kwenye eneo la hatari, mpira umekwenda nje, kona. Mambo yakawa ndio hivyo. Stamil Mbonde anakwenda bench. Enoch kwenye kibendera, nyonga kona ngumu ndani. Donald Ngoma akitwisha kichwa. Leo yuko katikati hapo akiwa anavuruga kukichafua. Rogers Gabriel alialika jaribio karibu kabisa. Shaban Kado na safu yake ya ulinzi, jaribio la ndani moja kwa moja, mpira mita kadhaa tu na pale ambako alikuwa amesimama Kado. Shaban, mpira mzuri sana ambao umeenda ndani, na kama ukimkuta mtu ambaye yuko kwenye mwendo mzuri akiwa amehesabu vizuri miguu yake, ambayo inakuwa mengine na Agri Morris kupishana nao Chanongo, lakini hesabu zikawa ndivyo sivyo. Jafari Salum Kibaya, jaribio analifanya Jafari Salum Kibaya, mpira unakwenda nje akiwa na mabao 10 mpaka hivi sasa, na Benedict Haule anafanya kazi nyingine ya ziada kumdhibiti Jafari Salum Kibaya ambaye alinyanyua tu mguu. Pale Bruce Kangwa, Rogers Gabriel imemnyanyua sasa Zuberi Katwila, na anapata nafasi ya kutoa angalau maelekezo gumu kidogo. Bruce Kangwa kwenda akafika na mwili Ponera kwa Ali Makarani. Na dakika 90 za mchezo huu zimekwisha kamilika moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi, na ni Azam FC wakitamba katika uwanja wao wa nyumbani na alama tatu ambazo wanazichukua hapa, bila shaka imestahili kutokana na mpira ambao wameuonyesha, jaribio la kushtukiza awali katika kipindi cha kwanza, lakini jitihada binafsi za Enoch Katage zinazaa matunda, na sasa moja kwa moja wanaweka kibindoni jumla ya alama 72 katika michezo 37 Azam FC, na Mtibwa akiendelea kusalia katika nafasi ya tano, michezo 37 alama zile zile 49.
Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara katika uwanja wa Chamazi hapa, wenyeji wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Ni Azam FC wakilipa kisasi baada ya tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2018 kupotea katika uwanja wa Manungu. Enzi hizo mwalimu alikuwa ni Hans van der Pluijm, lakini sasa hivi kikosi kiko chini ya Meja Abdul Mingange na Zuberi Katwila ameendelea kuwa nahodha wa kikosi kile, lakini hata yeye pia kipindi hicho kulikuwa na Salum Mayanga kwa wakati huo pia, lakini saizi amekuja yuko yeye mwenyewe. Kupata hisia zao nao wote wawili kuweza kujua ni nini kiliweza kuwasibu. Nikianza na timu mgeni ambaye amepoteza. Kwanza poleni kwa kuchelewa kufika kwenye mchezo na matokeo ambayo mliyapata.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumechelewa kufika kutokana na jam kubwa katika jiji la Dar es Salaam na nafikiri kutokana na mvua nyingi, lakini tulitoka muda mzuri tu Lakini tukashindwa kupita katika traffic jam nyingi ambazo kwa tumekutana nazo, lakini yote na yote tukafika muda ambao kuwa ni tayari wenzetu washafanya warm up na sisi tukachelewa kufanya warm up, tukacheza hivyo hivyo. At least tukaangalia jinsi gani ya kucheza kupambana dakika 45 za kwanza, lakini wenzetu wakatuwahi kututangulia goli la kwanza, na nafikiri walitumia udhaifu wa kutofanya warm up wakafunga goli jepesi kusema kweli. Na kipindi cha pili tukajitahidi kujiangalia miili yetu kuiweka sawa, kufanya warm up ili kuepuka injury ambazo kwa zingetupata, na tukafanya warm up, tukaangalia kipindi cha pili wakajitahidi kupata goli wakapata wao, sisi tukashindwa kusawazisha. Basi mchezo ukawa umeisha hivyo kwa magoli 2-0, lakini yote na yote mchezo ulikuwa mzuri na ulikuwa hauna papara zozote, kwa sababu mchezo ulikuwa wa kawaida tu kwa pande zote mbili, kwa sababu nafasi zilizokuwepo zilikuwa hazina shida sana. Lakini yote na yote tukabaki kumwachia mwamuzi jinsi gani anaweza kaumudu mchezo.
Kwa kuelekea mwishoni mwa msimu wa ligi, nafasi ambayo ulikuwepo, unadhani malengo umeweza kuyafikia licha ya kwamba una mchezo mmoja mkononi?
Kusema kweli malengo naweza nikasema nimefeli, hatukufikia malengo ambayo kwa tumeyataka. Mimi nasema tumefeli, malengo tuliyotaka sio hapa tulipo. Tulitaka kumaliza nafasi ya tatu, ya nne, at least hata ya pili, kwa sababu ya kwanza ilipotea mapema zaidi. Kwa hiyo tukawa tunaangalia jinsi gani ya kumaliza katika hizo nafasi, lakini yote na yote ikakataa. Mimi nasema tumefeli msimu huu kwa sababu lengo la msimu uliopita na msimu huu limekuwa tofauti kidogo, naona tunaishia kama msimu uliopita.
Shukrani mwalimu, nikutakie heri kwa mchezo mmoja uliobaki na maandalizi ya msimu.
Haya, asante, nashukuru.
Zuberi Katwila huyo kijana wa Meja Mingange hapa ambaye ametoka kuzungumza kwamba wao wamefeli wapi mpaka kupoteza mchezo huu, lakini na malengo ya msimu kwa ujumla tukielekea mwishoni kabisa wa msimu. Kumbuka bingwa ashapatikana ni Simba Sports Club, lakini kulia kwangu niko na Meja ambaye amewaongoza vijana wake kuweza kuibuka na ushindi leo. Mwalimu, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Kikosi chako nadhani kilikuwa bora wapi mpaka mkaweza kuibuka na ushindi huu wa magoli mawili?
Kwanza hali ya mvua nayo imechangia kwa sababu hatukutegemea kucheza kwenye mazingira haya, ingawa uwanja tumeuzoea. Lakini nafikiri Mtibwa ni timu nzuri, hasa wametoka kufungwa kwenye mechi mbili, kwa hiyo mchezo haukuwa rahisi hivyo. Nafikiri tatizo lililowasumbua ni ile kutokufanya warm up. Lakini ni timu nzuri ambayo nimeona wameweka vijana wengi karibu 8, vijana wachanga ukilinganisha na sisi tuna wachezaji ambao tumeweka wenye umri mkubwa ambao ni wachezaji wetu wazoefu. Na tulikuwa tunataka tupate ushindi, ndio maana unaona kikosi cha leo tumebadilisha nafasi ya goalkeeper tu. Nafasi zingine zote tuliweka watu ambao wazoefu ili tuweze kupata matokeo na kulipiza kisasi.
Alama 72 ambazo mmeweza kuzipata mkielekea kwenye mchezo wa mwisho wa ligi, unadhani kwa kiasi pale ambapo mlikabidhiwa kijiti mmefanikiwa?
Siwezi kufanya tathmini kubwa sana kwa sababu tumepoteza michezo miwili katika hizi mechi 14 ambazo tumepewa, lakini ni matarajio yetu ilikuwa tufanye vizuri kwenye michezo yote hiyo, lakini katika mpira mambo hayo ni huwezi kuyatarajia yawe hivyo kama unavyopanga. Lakini namshukuru Mungu kwamba mpaka hapa tulipofika hatujafanya vibaya sana.
Viatu vinatosha tukuachie msimu ujao?
Hiyo ni uamuzi wa wenye timu. Mimi nafikiri kitu cha msingi ni kufanya yale ambayo nimekabidhiwa, na muda ukifika wenyewe watajua.
Shukrani na nikutakie heri katika mchezo uliobaki.
Asante sana.
Na heri pia katika mchezo wako wa fainali ambao utafanyika tarehe 1 kule Ilulu Lindi.
Asante sana.
Huyo ni Meja Abdul Mingange ambaye ndiye caretaker namba 1, akiwa yeye na Idna Solcheche wamecheza michezo 14, wamefanikiwa kupoteza michezo miwili tu na kushinda michezo mingi. Katika nafasi ya tatu ni jumla kwamba wanaweza kuichukua. Alama tatu muhimu zimewafanya wafikishe alama 72 leo katika uwanja wao wa nyumbani, ndio mchezo wao wa mwisho. Kumbuka wana michezo miwili kuhitimisha ligi hii. Mmoja wa ligi kuu ambao watacheza tarehe 28 katika dimba la Uhuru dhidi ya Yanga ambaye yuko katika nafasi ya pili. Bingwa anafahamika kuwa ni Simba, lakini mchezo wao wa mwisho watacheza tarehe 1 mwezi Juni hapo katika uwanja wa Ilulu Lindi dhidi ya Lipuli katika fainali ya Azam Sports Federation. Ulikuwa na mimi James Samuel na kurejesha kwake Ash Mwibwe dogo dogo huyu aweze kuhitimisha matangazo haya kwa usiku huu.
Naam, kocha Zuberi Katwila na Meja Mingange wakizungumza kile ambacho amekiona. Mabao mawili, alama tatu kwa Azam FC. Hili ikiwa ni bao la kwanza ambalo limefungwa na Donald Ngoma, mpira wa kushtukiza mapema sana katika kipindi cha kwanza, kazi kubwa ikifanyika na Mudathir Yahya Abbas, lakini kazi nzito ikawa ni kwa Donald Ngoma ambaye moja kwa moja aliukwamisha mpira ule kambani kabla ya bao la pili ambalo lilifungwa na Enoch Atage, wakati ambako bado Henry Joseph alikuwa chini, alijipimia tu kama mzaha, mpira moja kwa moja ukakwama kambani na sijue Shaban Kado mpira uliokuwa umepitia wapi, na moja kwa moja Enoch Ata baada ya majaribio ya hapa na pale akawa ameandika bao la pili Kwa Azam FC ambalo limehitimisha mtanange huu katika siku ya leo. Moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja huu wa Chamazi Complex. Hatuna la ziada. Mimi ni Hashim Ibwe, nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Ni full time Azam FC 2 Mtibwa bila.